Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo watazamaji wetu asubuhi ya leo. Mimi ni mchungaji Purity na sisi ni wana Believers Destiny Gospel Church. Tunashukuru Bwana kwa sababu ametupa nafasi nyingine ya kulihubiri neno lake mara tena. Jina lako Bwana litukuzwe na liinuliwe. Ningetaka kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo na asubuhi ya leo, na kabla sijakaribisha wana praise and worship, naomba tuanze katika ibada ya siku ya leo katika ombi. Wacheni tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kukuinamia asubuhi ya leo. Asante Mfalme kwa nafasi nyingine ambayo umetujalia, na ili Mungu wetu tukalihubiri na kulitangaza neno lako. Jina lako Bwana litukuzwe na lihimidiwe asubuhi ya leo. Twakusihi ewe Mfalme wa falme, ukubali kuwa pamoja nasi, ukuu wako Bwana mabwana ukatandae mahala hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuongoze, tulinde asubuhi ya leo Bwana, tunapolikula neno lako katika jina la Yesu Kristo. Twaomba ukuu na nguvu zako in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Tumekualika wewe mtakatifu wa mbingu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Amen.
Karibuni sana wana praise and worship.
Nitaimba sifa zako, ewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda, kanifanya huru kabisa. Nitaimba sifa zako, ewe Mungu mwenye enzi. Wewe uliyenipenda, kanifanya huru kabisa.
Nitaimba sifa zako, ewe Bwana Mungu wangu, wewe
Bwana, wewe uliyenipenda,
uliyenipenda,
kanifanya
kanifanya huru kabisa.
Bwana upewe sifa,
Twakupa sifa, twakupa sifa, ewe Bwana mwenye enzi.
twakupa sifa. Bwana twakupa sifa,
Twakupa sifa, twakupa sifa,
twakupa sifa leo sasa,
leo sasa na milele.
leo sasa,
Leo sasa Bwana.
Heshima
Heshima na utukufu
na utukufu na sifa
na sifa
ni kwako.
ni zako Bwana.
Heshima
Heshima
na mamlaka
na utukufu
na sifa
na sifa
zote ni kwako, zote ni kwako.
ni zako Bwana.
Heshima
Heshima na utukufu
na utukufu na sifa ni kwako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima
Heshima
na utukufu
na utukufu
na sifa
na sifa
zote ni kwako
ni zako Bwana.
Bwana. Heshima
Heshima
na utukufu
na utukufu
na sifa
na sifa ni zako Bwana.
Heshima na utukufu, mamlaka yote, nguvu na sifa ni kwako asubuhi ya leo. Pokea utukufu wako mfalme wa Mungu. Pokea utukufu wako kitie juu kitini cha enzi. Pokea utukufu wako mfalme wa wafalme. Heshima, sifa na mamlaka na utukufu ni kwako asubuhi ya leo, kwa maana wastahili na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen.
Chezea Yesu. Haleluya. Muziki ni wa Yesu. Tena. Jehova.
Jehovah,
Jehovah, Jehovah Oh, tunamwimbia nani? Baba, Baba.
Tunamwimbia nani? Tunamwimbia Yesu.
Oh, tunamwimbia nani? Tunamwimbia Yesu.
Tunamwimbia nani? Tunamwimbia Yesu.
Tunamchezea Baba, Bwana, Bwana.
Tunachezea nani? Tunachezea Yesu.
Mwimbie Bwana. Shangwe na vigelegele, anastahili sifa. He's an awesome God. Awesome God,
Awesome God,
mighty God,
mighty God,
we give you praise.
we give you praise.
Awesome God,
Awesome God,
awesome God,
awesome God,
mighty God,
mighty God,
we give you praise.
we give you praise.
Awesome God,
Awesome God,
we give you praise.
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 Awesome God,
Awesome God,
mighty God,
mighty God,
we give you praise.
we give you praise.
Awesome God,
Awesome God,
awesome God,
awesome God,
mighty God,
mighty God,
we give you praise.
we give you praise.
Awesome God,
Awesome God,
you are highly lifted up. Awesome God, you are highly lifted up. Awesome God, hey, you are highly,
you are highly lifted up. Awesome God,
oh, you are highly,
you are highly lifted up. Awesome God,
hey, you are highly,
you are highly lifted up. Awesome God,
oh, you are highly,
you are highly lifted up. Awesome God,
hey, you are highly,
you are highly lifted up. Awesome God, you are highly lifted up. Awesome God.
Watazamaji wapendwa, na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni asubuhi ingine njema ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kushiriki katika neno lake, na ningependa tuende katika neno la Bwana kutoka kitabu cha Habakuku sura ya 3. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, na kisha tutasoma mstari wake wa 17 hadi ule wake wa 19. Maandiko inasema hivi, ni sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Mstari wa 17. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Jehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, ningependa kuzungumzia kuhusu kumwabudu Bwana katikati ya dhoruba. Hili ni ombi la mtumishi wa Mungu Habakuki, ambaye ni mmoja wa wale ambao tunasema ni minor prophet. Na tunaona mtumishi wa Mungu Habakuki akiomba ombi la ufufuo ama la revival na nguvu za Mungu. Na ninashukuru ijapokuwa pengine katika siku zake kulikuwa na mambo ambayo ilikuwa mazito, anaanza kwa kusema ya kwamba Mungu, nimesikia habari zako. Mungu, nimesikia hata mambo makubwa ambayo umewahi kuyatenda. Nimewahi kusikia hata maadui walivyotetemeshwa na nguvu zako. Na anaomba katika kizazi chake Mungu aweze kufufua kazi yake na kufufua hata uwezo wake na nguvu zake. Our God is an omnipotent God, all powerful God. Na hizi ndizo nguvu ambazo Habakuku anasihi Mungu aweze kuzionyesha, maana amesikia habari zake. Na mara nyingi wapendwa, tukiwa katika dhoruba na dhiki kama zile ambazo tunapitia katika siku zetu, saa zingine tunaweza kuvunjika moyo tunapoona kana kwamba mambo hayafanyi kazi. Saa zingine hata tunanung'unika na hata tunajitoa kutoka kwa Mungu mwenye nguvu. Lakini laiti Mungu angetusaidia hata katikati ya dhiki, katikati ya dhoruba, katikati ya mambo ambayo hayajulikani itakuwa namna gani kesho, kuomba ombi kama hili la mtumishi wa Mungu Habakuki. Sio wakati wa kutupa ujasiri wetu, sio wakati wetu wa kuondoka mahali pa maombi, sio wakati wetu wa kupungukiwa hata na imani, lakini ni wakati wa kumwendea Mungu huyu na kumwambia Mungu, tumeshuhudia nguvu zako siku ambazo zimepita. Na tunaona Habakuku akimwendea Mungu na anamwambia ya kwamba nimesikia habari zako, nimesikia habari zako nami nikaogopa. Mpendwa mtazamaji wangu, mambo ambayo Mungu anafanya inatisha. Maandiko inasema katika Biblia ya kwamba hata watu ambao walikuwa wamekalia nchi ya Kanaani waliposikia habari za Mungu wa wana wa Israeli, vile alivyofanya njia katikati ya mito, hata Yordani ilimuona na ikarejea nyuma, mioyo yao iliyeyuka na uoga. Na matendo haya hata Mungu anaweza kuyatenda hata katika siku zetu, lakini ni mpaka tuamke na tuanze kuuliza nguvu za Mungu kuliko kutupa imani yetu na ujasiri wetu katika jina la Yesu Kristo. Na Habakuku kuna jambo moja ametambua katika ombi lake, na anasema ya kwamba majira inaweza badilika, mambo inaweza kubadilika, lakini Mungu ni yule jana, leo na hata milele, kulingana na kitabu cha Wahibrania. So majira inaweza kubadilika, na Habakuku anaonyesha haya katika mstari wa 17 anaposema ya kwamba maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. In other words, mambo yanaweza kosa kuchukua mwelekeo ule ambao ningependa kama mwanadamu. Mambo yanaweza kosa kufanyika vile ninavyotaka kama mpangilio wangu kama mwanadamu, lakini Mungu hajabadilisha lolote. Hali zinaweza badilika, mambo inaweza badilika, lakini yeye Mungu hajabadilika. Na ningependa nikukumbusha mtazamaji wangu asubuhi hii ya leo, ijapokuwa hata mambo imebadilika katika siku zetu, programu ya Mungu, mpango wa Mungu, mawazo ya Mungu, they are still intact. God is still in control. Hallelujah. Paulo akizungumzia Warumi katika Warumi 3 na mstari wa 4 anasema heri kila mwanadamu akawe muongo, lakini Bwana ama Mungu akabaki kuwa mwaminifu. So ijapokuwa milima inaweza tetemeshwa, ijapokuwa hali zinaweza badilika, ijapokuwa majira yanaweza kubadilika, ni wakati wa kumrudia Mungu na kumwambia Bwana, tulisikia vile ulivyotenda siku zilizopita, zitende hata wakati wetu katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana anatarajia in and out of season, majira yawe mazuri, yawe mabaya, Mungu anatarajia tumwabudu na tumsifu katika jina la Yesu Kristo. Ninakumbushwa kuhusu Danieli mtumishi wa Mungu. Ilifika mahali Danieli na marafiki zake Waibrania wakaambiwa ya kwamba sasa wakati mtakaposikia sauti ya baragumu, muiname mbele ya sanamu ambayo mfalme ameisimamisha. Naye Danieli na marafiki zake Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hivi ya kwamba na ijulikane kwa mfalme, hata kama Mungu wetu hatatuokoa, sisi hatuko tayari kuinamia sanamu hii. Mpendwa mtazamaji wangu, hata hali zinapobadilika, usikose kumwabudu Mungu wa kweli. You can provoke his power. You can provoke his doings. Hata katika majira kama haya, kama vile mtumishi wa Mungu anavyoomba katika ombi hili ya kwamba nimesikia habari zako, zitende hata katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. So Danieli akasema ya kwamba hata kama Mungu hatatukomboa, sisi hatuko tayari kuinama. Ni wangapi wameinamia hali kwa sababu wameona kana kwamba Mungu sio mwaminifu tena? Lakini sio wakati wa kuinamia hali na kupoteza imani, lakini ni wakati wa kumtafuta Bwana na kuendelea kumsifu. Tunaporudia mstari ule wa 17, unasema ya kwamba hata kama mtini hautachanua, hata kama hakuna dalili za mazao, hata kama mizabibu hamtakuwa na matunda, taabu ya mzeituni itakuwa bure na mashamba hayatatoa chakula, zizini hamtakuwa na kundi wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. You can imagine such a heart of worship and praise in the midst ya mambo magumu. Anasema ya kwamba ibada yangu kwa Mungu, tumaini yangu kwa Bwana, sifa zangu kwa Bwana hazitegemei kile tu ananifanyia, lakini ninamwabudu maana ninajua ya kwamba yeye ni nani kwangu, na kile alitenda siku za kale, hata na siku zangu nikimwabudu na nimuinue na nimtafute kwa dhati, yeye ataonekana katika maisha yetu. Na ningependa nikuhimize hata nawe mtazamaji wangu mpendwa, ni wakati tuingie katika level nyingine. Tusimpende Mungu tu kwa yale mambo ambayo anatufanyia, lakini tumpende kwa sababu yeye ni Mungu asiyebadilika, hata wakati majira na hali zinapobadilika, katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tumfanyie Mungu maskani. We make a dwelling place for God when we praise him and we worship him in such a time as this. Hata kama kunaonekana kana kwamba hakuna tumaini, tunaweza kusema ya kwamba Mungu wetu angali mwaminifu. Mungu wetu ni yule jana, leo na hata milele. Alichokitenda siku za kale, hata sasa anaweza kukitenda katika jina la Yesu Kristo. Hebu nimalizie kwa kusema hivi, mpendwa mtazamaji wangu, ni rahisi sana kumwabudu Bwana na kumpenda Bwana na kufurahia ndani ya Bwana wakati mambo ni mazuri. Lakini Bwana angependa siku hizi zetu na nyakati hizi na majira haya mazito, Bwana angependa tubadilishe upendo wetu kwake na hata kujitoa kwetu kwake, hata kama mambo sio mazuri, hata kana kwamba kuna kaka na kwamba hakuna tumaini, anatafuta mtu atakayempenda amjengee masikani, maana anasema ya kwamba yeye anakaa katikati ya sifa za watu wake. Oh, haleluya. Tunapomwabudu Bwana tunasema, Mungu, tumesikia sifa zako, tumetambua nguvu zako, fufua kazi yako, ulichotenda tenda tena. Oh, yeye atakuja na atakaa katikati ya sifa zetu, atakana kwamba kutakuwa na dhoruba na mawimbi na mambo ambayo haina jibu katika jina la Yesu Kristo. Sio wakati wa kumpenda Mungu kwa sababu ya kile anaweza kutupatia, lakini ni wakati wa kumpenda because of who he is. Na ninataka kusema tena, yeye hajabadilika. Yeye hatatishwa na majira katika jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa kuna mambo mengi ya kutishia watu, ndiyo inafaa kutishika na kutetemeka mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ainue kiwango, mpendwa mtazamaji wangu, na ili tuweze kumpenda na kumwabudu Mungu hata katikati ya dhoruba. Na Mungu anatafuta, he desires we worship him and we persist and even look for his power. Tutafute nguvu zake tunapomtafuta katika maombi na hata katika kumwabudu. Habakuku amekataa, hata nawe kataa mpendwa, kufinyiliwa na hali, Kuona vile hali haziendelei vizuri mpaka unanung'unika. Hata kama hali haziendelei vizuri, mwambie Bwana, ijapokuwa hii haiendelei vizuri, lakini mimi nitakushangilia Mungu wa wokovu wangu, maana ninajua uko na nguvu na ulichokitenda unaweza kutenda tena. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Baba mwenye enzi zote, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya muda na nafasi ya kunena neno lako. Ninaomba ukainue moyo wa sifa ndani ya mtazamaji wangu, katikati ya dhiki, katikati ya dhoruba, katikati ya upungufu kama ule ambao Habakuku alipitia na aliona, lakini akasema ya kwamba kukose hiki ama kukose kile, lakini mimi nitamshangilia Bwana. Jaza mtazamaji wangu na sifa na ibada, na anapokusifu na anapokutafuta kwa roho na kweli, ukafanya maskani yako katika hali ile ambayo anakuabudu ndani yake katika jina la Yesu. Pengine uko hapo haujajuana na Bwana, huwezi ukamwabudu Bwana kutoka mbali. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, na kupokea leo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niokoe, nisafishe na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Bwana kubariki mpendwa mtazamaji, unapoamua kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana hata katikati ya hali na mambo mazito ambayo yanaweza kuwa katika majira haya. God bless you so much. Amen.
Niwe ngũrũmĩrĩra. Hallelujah. Nowe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe Yesu Kristo. We exalt your holy name, my God. In the mighty name of Jesus Christ, we pray, believing and trusting. Amen.
Bwana.